Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika channel hii, na inshallah leo tutakwenda kuangalia dawa ya kuwafarakanisha wapenzi au wazinifu au kuwafarakanisha baina ya mtu na mchepuko wake. Sasa hii huna ruksa ya kumfanyia mtu ambaye hauna mahusiano naye. Yaani mtu anayetakiwa kufarakanishwa hapa ni mtu labda ni mke wako, umehisi au umetambua ana mwanaume mwingine nje ambaye huwa anashirikiana naye tena zaidi yako wewe, au una mume ambaye mmeshakuwa katika mahusiano, mnaishi vizuri, mmezaa na watoto, maisha yanaendelea. Katikati huyu bwana akaamua kwenda kwa mwanamke mwingine kuanzisha tena mahusiano mengine, ukawa hupendi lile jambo, basi unaweza pia ukatumia njia ya kuwafarakanisha. Lakini huna ruksa ya kuwafarakanisha watu waliooana. Kwa mfano, kati ya mwanamke na mwanaume, mtu mwenye sifa ya kuoa au kuolewa zaidi ya mwanaume au mwanamke mmoja ni mwanaume peke yake. Mwanaume anaweza akaoa mke wa kwanza akaishi naye, baadaye akaona niongeze niongeze. Mwenyezi Mungu katika dini ya Kiislamu karuhusu hilo jambo na amesema unaweza ukaoa mpaka wanawake wanne, ila kwa masharti mawili: uwe una uwezo wa kuwahudumia katika kuwatimizia matamanio yao ya kimwili. La pili, uwe una uwezo wa kuwatunza na kufanya uadilifu. Sasa katika kuwatunza kuna uwanja mpana, kuna masuala ya maradhi, kuna makazi, sijui mambo gani, yote unaweza ukatimiza, ukawafanyia uadilifu kwamba huyu unampa usawa na huyu unampa usawa na huyu unampa usawa. Sio huku unapeleka 2000, huku unapeleka 5000, huku unapeleka 20,000 kwa sababu ndo unapenda zaidi. Ikiwa ni wote wanalamba ni 10,000 10,000, ni wote. Huo ndo uadilifu. Sasa hayo yameruhusiwa kwa mwanaume, ila kwenye upande wa dini au imani ya Kiislamu. Sijazungumzia imani ya Kikristo, huko sijafahamu sheria zao wenyewe wanafanyeje. Sasa ikitokea mume wako ameoa katika njia za halali, huna ruksa ya kumfanyia njia hii, kwa sababu ukifanya umefanyia dhuluma. Ila ukahisi ana mwanamke pale ila hajamuoa, na ukimwambia bwana wewe yule mwanamke unamuoa, au asema mimi sina kabisa, sina kabisa, wananisingizia, basi hapo unaweza ukafanya kuwafarakanisha, lakini lazima uangalie haki ya kufanya jambo hilo. Lakini mwanamke haruhusiwi kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja katika mila za Waafrika. Karibia nchi zote hili jambo halipo. Labda kwa wale wenzetu wa kule India, wao mwanamke ana uwezo wa kuoa mwanaume, pia ana uwezo wa kuoa wanaume zaidi ya mmoja. Anaweza akakuaga baba fulani, leo naondoka na kwenda kulala kwa baba fulani mwingine kule, basi ukabaki tu na watoto, akaenda kalala kwa mwanaume wake mwingine. Lakini uzuri wale wanawalipia mahari, wanawaoa wao, na watoto watakaozaliwa wanakuwa ni haki ya mwanamke. Sasa kiafrika Afrika hakuna anayemuoa mwanaume, ila mwanaume ndo anayemuoa mwanamke na analipa mahari yeye. Kwa ile mahari ni moja kati ya sifa za kukufanya ummiliki au una haki zaidi kwa ule mtoto. Sasa kabla tujakwenda kwenye somo bwana wewe, leo niliahidi katika masiku yaliyotangulia nitatoa ofa. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 3. Niliahidi itakapofika tarehe 5 mwezi wa 3 nitatoa ofa kwa vile vitabu 9. Na nikasema yawezekana tukawa na kitabu cha 10 ambacho ni Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, lakini kwa bahati mbaya mpaka jana nilikuwa naongea na maedita wangu wanaofanyia marekebisho ya kurekebisha yale makosa madogo madogo, wamesema bado na hawajakikamilisha. Kwa kitabu hichi tutakiacha, lakini kitakapokuwa tayari tutakuja kukitangaza tena. Lakini ofa hii itahusisha vitabu 9.
Vitabu 9 ni vile vitabu ambavyo utakwenda kukutana kitabu kinachoitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Ndani ya kitabu hichi utajifunza mafundisho ya kutibu maradhi yanayotokana na uchawi, maradhi yanayotokana na majini na tiba zake, na maradhi ya kibiolojia. Na vitabu hivi vipo vitatu, kuna namba 1, namba 2 na namba 3. Mpaka hapo tu hivi vitabu vitakuwa vimegharimu shilingi 33,000 kwa sababu namba 1 ina 7,000, namba 2 ina 10,000 na namba 3 ina 16,000. Lakini pia utapata kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia. Hichi huwa kinauzwa shilingi 10,000. Haya, ukitoka kwenye mambo ya mitishamba na madawa yake unakwenda kwenye ulimwengu wa dua. Katika ulimwengu wa dua utapata vitabu vitano. Utapata kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Ndani ya kitabu hichi namba 1 utakwenda kujifundisha tiba mbalimbali, kuna swala zima la maradhi, pia kuondosha shida na matatizo mbalimbali ya kimaisha kama vile kukosa kazi, kumtoa mtu gerezani, kuvunja kesi au kuzima kesi. Kuna mambo mengi sana, mambo ya kinga kupitia dua hizo hizo. Vitabu hivi vipo viwili, kuna namba 1 na namba 2. Na jumla vitabu hivi viwili tu ni shilingi 27,000 kwa sababu namba 1 kina 12,000, namba 2 kina 15,000. Lakini utatoka hapo utakwenda kupata vitabu viwili vya Barati ambavyo namba 1 kinauzwa shilingi 15,000 na namba 2 pia kinauzwa shilingi 15,000. Viwili tu vina shilingi 30,000. La mwisho utakwenda kupata kitabu cha Abjadi. Abjadi peke yake huwa inauzwa shilingi 20,000. Kwa hiyo ukijumlisha vitabu vyote nilivyovitaja hapo ni vitabu 9 na jumla yake ni shilingi 120,000. Lakini leo kwa ofa ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao mbele yetu kuna kama siku 5 mpaka 6, utavipata vitabu hivi kwa shilingi 35,000. Ofa hiyo, ofa ni kulipia shilingi 35,000 kisha unatumiwa vitabu hivyo kwa njia ya PDF kupitia simu yako au kompyuta yako au laptop yako katika mfumo wa mtandao. Na vitabu hivi ukihitaji kuvipata, kuna hizo namba zinaonekana hapo katika skrini yako, namba 3. Hizo namba 3, kuna namba ya Voda, kuna namba ya Tigo na kuna namba ya Airtel. Katika hizo namba zote unaweza ukafanya malipo katika namba mojawapo ya hiyo, na namba zote zinatumia jina moja tu linaitwa Bashiri Hussein Lugamba. Lakini namba zote hizo pia zipo WhatsApp. Sasa cha kufanya, ukishafanya malipo ya shilingi 35,000, screenshot muamala wako huo, alafu utume WhatsApp kupitia namba mojawapo katika hizo zinazoonekana hapo, then uandike ofa ya Ramadhani. Mimi nitakuwa nishajua huyu bwana kalipia vitabu kwa bei ya ofa ambayo ni kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kutuma screenshot muamala wako katika WhatsApp yangu, basi mimi nitakuja kuthibitisha kama ni wewe ndio uliyelipia. Nitakagua ule muamala uliotuma pale wa picha, na huku kwenye muamala kama utakuwa uliingia kweli, basi zeni jukumu langu ni kukutumia vitabu 9. Ndani ya vitabu hivyo utakuja kujifundisha mambo mengi sana. Na kwa bahati nzuri, ukibahatika kuvimiliki vitabu 9 hivi, utaweza kuwa na uwezo wa kufanya utabibu katika njia ya mitishamba na njia ya dua. Kwa wale wanaopenda dua, anaweza kufanya na akawa tabibu kabisa kwa njia ya dua, kwa sababu vimetoa maelekezo yaliyo wazi na ambayo yanaweza yakamsaidia mtu kuweza kufanyaje, kufanya tiba. Kuna miongozo mbalimbali katika matumizi ya dua na nini ufanye kwa matatizo gani. Vitabu hivi vimeeleza tatizo na jinsi inavyotibika na dawa zake, ima kupitia dua au kupitia mitishamba. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo vime complete elimu ya utabibu. Kwa hiyo ukiwa na elimu hii una uwezo wa kufanya tiba. Na nashukuru Mungu kuna watu wanafanya tiba kupitia vitabu vyangu, wako maeneo mbalimbali. Kuna watu wanaonipigiaga simu wanasema, shehe, nimefanya tiba hii na hii, nimekwama sehemu fulani, tunaendelea kuelekezana.
Maadamu nikitambua wewe ni moja kati ya members au watu wanaomiliki vitabu vyangu, kuna pahala umekwama, uko wapi, hata ungekuwa nje ya nchi, mimi nitaendelea kukusaidia hata kwa mawazo, nini ufanye katika hatua hiyo. Kama kuna jambo ambalo umelifanya lakini umelisahau, labda liko kwenye kitabu na wewe hujajua unafanyeje, nitakuelekeza kitabu gani, kafunua kitabu hicho uende ukalimalizie jambo hilo katika majambo yako. Kwa hivi ni vitabu 9 ambavyo utavipata leo kwa bei ya ofa kwa shilingi 35,000, ofa ya Ramadhani. Inshallah twende kwenye somo sasa. Somo letu linakwenda kupatikana katika kitabu namba 3 cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Na kitabu hichi peke yake huwa kinauzwa shilingi 16,000. Inaitwa Dawa ya Kuwafarakanisha Wapenzi au mpenzi wako au mume wako au mke wako na mchepuko wake. Sasa kwenye mapendi, kwenye wapenzi, naomba hapa tupaache. Huwezi ukamfarakanisha mpenzi wako na mpenzi wake hali ya kuwa wewe hujamuoa. Ni jambo ambalo kidogo linaleta ukakasi, kwa sababu wewe bado hujamiliki. Tuchukue wale ambao tayari wameshaingia kwenye mikataba ya ndoa, wakakubali, mimi bwana nitakuwa na wewe na wewe utakuwa na mimi kwenye shida na raha, mpaka kifo kitutenganishe. Hawa ndio tunaowazungumzia leo, wanaweza kufanya tiba hii. Ila kwa wapenzi, hamjaingia kwenye mahusiano hata ya kusema mmeoana au labda ni wachumba, bado kuna option nyingi za kuvunjika uchumba wenu, kwa sababu kuna mmoja anaweza akagaili au akakwama au akapata mtihani na msiweze kuoana. Sasa kwa nini umfarakanishe? Bado huna sifa ya kumfarakanisha. Kwa hiyo wenye sifa kufarakanisha hapa ni wale wenye wako katika mikataba ya ndoa. Twende tukajifunze dawa yetu. Inasema hivi, kama unahitaji kumfarakanisha mke wako au mume wako na hawala yake au mchepuko wake, waachane wenyewe bila kupenda, hata kama wanapendana sana. Yaani hii wao wataachana, wewe hautozungumza sijui imekuwaje imekuwaje, wao wataachana wenyewe, ima wamependa au hawajapenda, wana uwezo wa kuachana. Lakini pia nafasi ya Mungu ipo, kwa sababu jambo lolote ili likamilike, Mungu huwa analitilia baraka. Ndio maana tunasema mwenye haki ya kufanya hivi ni yule ambaye ni mke wake na anamfarakanisha mume wake, au mume anamfarakanisha mke wake. Na kama utajaribu kuwafarakanisha watu ambao tayari wameshaoana wakaingia kwenye mikataba, ila wewe ni wivu wako tu umekuzidi, huenda hili jambo lisipate baraka kwa Mungu. Hata kama itafanikishika, lakini Mungu atakuwa na sehemu ya kukuuliza kwa nini uliharibu hili, na wewe hali ya kuwa unajua wale watu walikuwa katika mikataba halali. Kwa mimi nasimamia wale ambao watu ambao hawajaingia katika makubaliano au mikataba ya halali. Cha kufanya, kama unajua mume wako ana mchepuko wake huko na unataka achane naye, au mke wako ana mchepuko wake huko na anataka achane naye, hichi ni kilio kikubwa sana kwa watu wengi. Katika mwaka huu toka umeanza mpaka leo, yani kuanzia huu mwaka 2024 kutoka mwezi wa kwanza mpaka leo, kesi kama hizi kwangu zimefika si chini ya 10 za mtu anamlalamikia mume wake, ima ana mchepuko mwingine, au mwanaume anamlalamikia mchepuko wake au mume wake au mke wake ana mwanamume mwingine huko pembeni. Sasa dharau inakuja ndani. Kwa hiyo mambo makubwa sana. Cha kufanya, andaa vitu viwili tu, ni vitu viwili tu ambavyo utaviandaa katika kazi yako. Vingine vinaweza vikawa ni vya ziada yake, lakini viwili ndio vinahitajika. Kwanza upate limao moja. Kuna limao na ndimu. Sasa hapa imetajwa limao, japo ndimu pia inaweza ikaingia hapa, na ndimu ni kali kuliko limao. Kwa hiyo ndimu pia inaweza ikaingia, ila limao ndio unaweza ukaingiza katika chaguo la kwanza. Ukikosa limao, ingiza ndimu hapo. Cha pili ni picha yake au picha za hao wawili unaotaka kuwafarakanisha. Sasa swali linakuja, sasa shehe, kama yule mchepuko wake sina picha yake, failure zinaanzia hapo.
Kama hauna picha yake, sifa hii unakosa. Lakini leo mitandao ya kijamii imerahisisha. Nikuibie siri moja, hata kama mtu picha yake huna, huyu mtu kama anatumia WhatsApp, huyu mtu kama anatumia Instagram, huyu mtu kama anatumia Facebook, huyu mtu kama anatumia Twitter, huyu mtu kama anatumia TikTok, picha yake itapatikana. Kivipi? Kikubwa ujue akaunti yake anatumia jina gani. Utakapojua akaunti yake anatumia jina gani, unaingia kwenye akaunti yake yoyote, ima ya Facebook, Instagram, TikTok au mtandao wote wa kijamii. Ukifika kule, nenda kwenye profile yake, kachimbue picha moja au mbili zenye zimemuonesha vizuri, screenshot au upload au save kabisa kwenye gallery yako. Baada hapo, nenda stationery, mwambie nitolee picha hiyo hapo. Kama ya mke wako au ya mume wako wenyewe unayo nyumbani, chukua moja na yeye ya kwake, tayari umepata picha. Umeona kazi imevikuwa rahisi. Japo ambayo ungekuja baadaye ukaniuliza, sasa shemi picha yake siwezi kuwa nayo, ndo swali lingekuja huku kwangu, ndio maana nimeliweza kulijibu hapa hapa kabla hujakuja huku kwangu, nimeshakwambia picha yake utaipata vipi. Kwa saizi mitandao ya kijamii imerahisisha hata kupata picha za watu wengine. Cha msingi ujue akaunti yake ya mtandao wa kijamii yoyote ile inatumia jina gani, umfuatilie huko, kachimbue picha yake hata moja, inatosha. Ukishapata limao na picha yake au picha za hao wawili, cha kufanya, jinsi ya kutengeneza dawa hii. Kwa wale wenye kitabu tutakwenda sambamba katika kipengele hichi, kwa wale ambao hatuna italazimika tuendelee kusikiliza. Utakifanya, unatakiwa uchukue limao, kisha ulikate vipande viwili, kisha unazichukua zile picha zao mbili, yaani labda picha ya mume wako na picha ya mchepuko wake huyo unataka kumfarakanisha naye, au picha ya mke wako na picha ya huyo bwana wake huyo wa nje anayetembea na mke wako. Ukishachukua zile picha mbili, unatakiwa uzipakaze ule mchuzi wa limao katika ule upande ambao wanaonekana wao, yaani ndio picha zao zipo upande wa mbele ule. Utazipakaza vizuri, kipande kimoja utapaka kwa huku kwa katika picha moja, kama kitaisha mchuzi basi chukua na kile kipande kingine, pakaza picha nyingine. Unaona bwana, Ukishazipakaza ule mchuzi wa limao, kisha utaziunganisha katika ule ule upande ambao ni picha ambazo zinaonekana, utaziunganisha zilingane kabisa vizuri. Na kama utakwenda stationery labda kufyatua picha, basi hakikisha ile picha unaoifyatua kule stationery na hii picha utakayokuja kuiunganisha ambayo labda ni wa mke wako, mpenzi wako au mume wako ambaye ipo ndani, labda umechukua ndani tu, ziwe zinalingana. Itakuwa ni vizuri zaidi zilingane. Lakini pia kuna option unaweza ukachukua hata picha ya mume wako ukaingiza katika system ya simu yako, yani ukaileta katika gallery ya simu yako, then ukaenda kufyatulisha picha zenye zina size moja. Pia nayo hiyo ni nzuri zaidi. Unaona, baada ya kupaka ule mchuzi vizuri na kuziunganisha picha hizo, utatia manuizi yako kwa kusema, jamani, haka ni kauchawi kadogo, ila ni uchawi wenye faida. Huu ni uchawi, lakini uchawi wenye faida. Faida yake ni moja tu, wewe unajisafisha au unamsafisha mwenza wako. Unajua katika maisha sasa hivi tulivyofikia, mtu labda mmeanza maisha chini, mmebahatika kujenga, mmeweza kununua nyumba au mmejenga nyumba, mmenunua gari, alafu mwisho wa siku unaangalia mume wako anakuwa na vimada wengine wa pembeni. Wale vimada wanakula hela za mume wako. Alikuwa anakudumia vizuri, anaanza kuakhirisha. Ukimwambia vipi mume wangu kuhusu kunihudumia, anasema wala sijali, na kama hautaki ondoka. Inauma, inauma, sikwambie mtu. Au ni mke wako, umeanza maisha vizuri, umemhudumia mambo mengi, labda umemsomesha, umefanya hichi na kile, then unasikia kuna jamaa mmoja anatembea naye pale mtaani kwenu, yule bosi bosi mwenye ana pesa kukushinda wewe. Inauma, na anakuambia kama hutaki tuachane, mimi nende nikaolewe zangu. Utafanyeje? Kwa hiyo ni mambo ambayo kiukweli yanaumiza, lakini ndio watu wasema hizi njia ni mbaya, lakini ni zenye misaada, kwa sababu hii itakusaidia ubaki na amani yako na furaha yako ile ile. Sasa tuende kwenye somo, tunaendelea hivi. Baada ya kuziunganisha zile picha mbili, unatakiwa utie sasa nia yako pale kwa kuzungumza maneno haya. Utasema wewe fulani, utamtaja Au utawataja majina yao hapo. Na vizuri ufuatilie majina ya hao wote. Mfano unaweza ukasema wewe fulani bini fulani na wewe fulani bini fulani, nyinyi ni marafiki sana na mnapendana sana, ila leo na utenganisha urafiki wenu. Kuanzia leo na kuendelea na utenganisha urafiki wenu, msielewane wala msikumbukane tena. Leo ndio iwe mwisho. Unazungumza hapo, umezishika zile picha mbili. Ukishatia manuizi ya kusema kwamba wewe sasa leo nia yako ni kuwatenganisha na kuuvunja urafiki wao wasielewane kuanzia leo na kuendelea, hapo picha umezishika mkononi. Baada ya kusema maneno hayo tu machache, basi ukiwa umeshaziunganisha zile picha zako mbili, unachukua mkasi huu, mkasi wa kukatia nywele huu, na kama hauna utakwenda kununua dukani hata ule mkasi wa shilingi 1000 au kwa machinga wa shilingi 500 utatosha. Unachukua mkasi, unazikata zile picha mbili katikati zikiwa zimeungana, kipande kimoja huku kipande kimoja huku. Baada ya kuzikata vipande viwili, huku ukiwa unatia nia ya kama ulivyofanya hapo awali, kipindi unakata unatia tena ile nia yako ile, kwa wewe fulani bin fulani na wewe fulani bin fulani, kuanzia leo namitenganisha au nautenganisha uhusiano wenu na uvunja kabisa uhusiano wenu, msikumbukane, msielewane kuanzia leo na kuendelea. Huku unazikata zile picha mbili. Baada ya kuzikata zile picha mbili, kipande kimoja ambacho kitakuwa kina picha mbili zilizoungana unatakiwa ukakiteketeze kwenye moto mkali. Kwa hapo unaweza ukaandaa moto mkali ukakiteketeza, yani ukakichoma kile kipande kabaki majivu kabisa. Hicho kipande cha kwanza kimeteketezwa. Kipande cha pili unatakiwa hicho kipande cha pili baada ya kuunguza cha kwanza katika moto, na huku ukiwa unatia nia. Kikubwa ni manuizi yako, kila kitendo kinakwenda kwa manuizi yako. Kwenye kukata umetia nia, kwenye kuteketeza unatia nia, ni ile ile, usibadilishe badilisha. Hata kama utabadilisha badilisha haijalishi. Maana kuna ule uchungu unaokushika mpaka unatamani uendelee kuzungumza zaidi na zaidi. Basi wewe tu ya nia yako vyovyote unavyoweza, lakini nia ihusike katika kila tendo. Katika kukata tia nia, katika kukiteketeza katika moto kile kipande tia nia. Kitabaki kipande kimoja. Kikishabaki kipande kimoja, basi unatakiwa uchukue kitambaa cheusi, na vizuri kitambaa cheusi kiwe ni cha kuogota, kisitoke katika ndani ya nyumba yako wala katika nguo zako wala nguo za mtoto wako wala nguo za mke wako. Jaribu kutembea barabarani au kwa majalalani au manjiani, utafute kitambaa cheusi chenye umekiogota majalalani au katika njia au popote pale, au waagize hata watoto, kanitafuteni kitambaa chenye rangi nyeusi, mkikipata nitamilipa. Watoto ni watu wenye wanafahamu sana na wanatembea maeneo tofauti tofauti. Wanaweza kwenda kukutafutia manjiani huko majalalani wakakuletea hata likiwa chafu chafu. Kikate kitambaa vizuri, then uifunike kile kipande cha picha kilichobaki kile. Na hapa kwenye kitambaa cheusi kuna siri kubwa. Nitakuja kufafanua katika kitabu changu kinachoitwa Mwongozo wa Tabibu, kwa sababu hichi kitakuwa ni maalum kwa kuwaongoza matabibu au wale wanaofanya tiba katika vitu mbalimbali. Kuna vitu mbalimbali ambavyo ni vidogo vidogo, lakini vinakuwa vina siri kubwa katika elimu ya tiba. Ukikipata hicho kitabu basi kitakusaidia, lakini hicho kitabu kitatoka baada ya hichi cha Ulimwengu wa Majini kukamilika na kutoka, ndio kitatoka hicho cha Mwongozo wa Tabibu. Sasa kitambaa cheusi kina siri yake, tuiache hapo hapo. Cha msingi upate kitambaa cheusi, ila kisitoke katika nyumba yako wala katika nguo zako wala nguo za ndugu zako au za familia yako. Utakiviringisha kile kipande kilichobaki. Baada ya hapo, kile kipande cha hiyo picha umechokiviringisha hicho kitambaa cheusi, utakwenda mpaka kwenye lalo la zamani. Lalo la zamani, lalo linafahamika ndugu zangu, lalo ni kaburi. Kaburi lina siri. Moja kati ya siri za makaburi, lina uwezo wa kutengeneza kaburi, pia lina uwezo wa kuharibu. Na hayo utapata maajabu ya makaburi na mambo yake yalivyo mazito katika Mwongozo wa Tabibu. Nitakuja kueleza vyote hivyo. Kwa nini watu tunaambizanaga twende makaburini kufanya hivi kufanya hivi.
Nitakuja kueleza siri za makaburini na jinsi watu wanavyoyatumia makaburi vizuri au vibaya. Kaburi linaweza kukupa utajiri, kaburi linaweza kukupa umaskini, kaburi linaweza kukupa mikosi, kaburi lina uwezo wa kukufanyia jambo lolote lile zuri au baya. Hilo la kaburi unaliona wewe. Sasa hapa tunakwenda kwenye kuangamiza. Upande wa kaburi hapa unahusika vipi? Utakapofika katika kaburi la zamani pale, yani la mtu ambaye ashafariki akazikwa, ila ni muda mrefu. Utafika pale katika lile lalo utazungumza, ewe fulani bin fulani, utawataja kwa majina yao hao watu unaotenganisha, wewe fulani na bin fulani na wewe fulani bin fulani, kuanzia leo na kuendelea sasa nalizika penzi lenu. Unaona hapo unakwenda kuzika penzi la watu hapo. Sasa kuanzia leo na kuendelea nalizika penzi lenu. Kama huyu maiti aliyelala hapa hawezi tena kuamka na kuendelea na mipango na maisha yake, basi na nyinyi kuanzia leo na kuendelea penzi lenu nalizika, msielewane tena wala msikumbukane kwa namna yoyote ile, kama huyu marehemu alivyosahaulika hapa. Kwa bahati mbaya sasa hivi mkizika mtu, mkimpa tu mgongo, mkifika nyumbani mkaanza kucheza bao na karata na porojo zingine za mipira, basi yule marehemu anasahaulika siku hiyo hiyo. Sasa hii mbaya zaidi, huu ni ulimwengu ulipotufikisha hapo. Lakini hapo sasa wewe kule umeshatia manuizi yako, kama marehemu alivyosahaulika baada ya kufa kwake, na nyinyi msauliane. Basi baada ya hapo utachimba kashimo kadogo katika lile kaburi, utafukia kile kipande chako cha picha kilichofunikwa na kitambaa cheusi, then utaondoka kurudi nyumbani. Mwisho wa dawa yako. Mpaka hapo mwisho wa dawa yako. Lakini cha msingi utakaporudi kutoka makaburini huko au katika lilo lalo, tembea umbali wa mita hata 30 bila kugeuka nyuma. Unaona kuna siri kubwa hapa, nitakuja kukueleza siku moja kwa nini unapotoka kaburini au makaburini, labda umetoka kufanya jambo lako unarudi nyumbani, hautaki kugeuka nyuma. Nitakuja kukueleza siku nyingine, muda hautoshi hapa, naona dakika zangu zimekwisha. Nitakuja kuelewesha kwa nini tunaambizanaga msigeuke nyuma. Kuna sababu moja nzuri sana, ukijua leo basi siku zote utakajaga kuyaheshimu makaburi. Kwa nini watu hawataki kugeuka geuka nyuma? Sasa sharti la dawa hii, usimfanyie mtu kwa kumuonea. Usimfanyie mtu kwa kumuonea, haka ni kauchawi kabaya, ni kenye faida, ila ukimfanyia mtu kwa kumuonea utaona ndoa yake inavyokwenda kusambaratika, utaona penzi lake linavyokwenda kuvurugika, na msababishaji ni wewe. Msababishaji utakuwa ni wewe. Kwa cha msingi unapofanya au unapomfanyia mtu, mfanyie yule mtu ambaye una haki za kumfanyia. Nimeshaeleza huko awali, mwenye haki za kufanyiwa hapa ni mke wa mtu au mume wa mtu, na anayemfanyia ni mume wake au mke wake. Wewe ambaye ni mpenzi wako tu amekuvuruga vuruga, ashakula kula nauli zako huko, we bado hujaingia kwenye sifa ya kumfanyia jambo hilo, wewe bado. Kwa hiyo vitu kama hivyo tuviangalie sana. Nimetoa darasa hili kutokana na watu wengi sasa hivi wanaumizana, watu wengi wanatendana, watu wengi wanafanyana mambo ya uasi. Umetoa gharama zako, lakini bado mtu anafanyeje? Anaendelea kusaliti kwa sababu tamaa zimewazidi. Lakini jambo lingine la mwisho la kumalizia, ndugu zanguni, kwa wale wote wanaofuatilia chaneli hii, amini usiamini, kwa ulimwengu ulipofikia, kama umempata mume wako mzuri ukalizika naye, kama umempata mke wako mzuri ukalizika naye, mfunge. Hii ni sina kuibia, Mfunge abaki kuwa wa kwako peke yako. Ama masuala ya kukimbizana kwa waganga, kukimbizana makaburini, kwenda kufungana, kutenganishana, ni masuala ambayo yanakujaga umeshakosea mwanzoni huko. Lakini ukimfunga mapema atatulia, atabaki kuwa wako. Na njia za kumfunga nimezielekeza katika kitabu hichi hichi cha namba 3. Kwa hiyo ukiwa nacho au kikipata, kuna njia ya kumfunga au kumfanya mpenzi wako akupende wewe peke yako. Kipo kipengele hicho cha kumfanya mpenzi akupende wewe peke yako. Sasa hapo napo pana sharti lake, nitakiwa huyo mtu wewe na unampenda kweli kweli. Kwa sababu ukishamfunga, hata kama utamtukana, utampiga, utamnyanyasa, haondoki ng'o. Labda uende ukavunje lile jambo lako, kwa sababu uzuri hiyo yenyewe ya kumfunga, unaweza ukafunga, ukatengeneza, ukahifadhi, Siku ukiona umemchoka au hutaki kuendelea naye, unaweza ukafungua na ukamwacha huru. Ndio uzuri wake, yenyewe ina limit. Ila hii ya kumtenganisha hii, ukishawatenganisha hii hairudi nyuma. Wewe angalia ile ulioteketeza kwenye moto kule, unairudishaje irudi kawaida? Haya uliozika pale kaburini, yawezekana watu waisha kwenda wakalivuruga ile kaburi na umeshasahau ulizikiaga wapi. Unarudishaje hapo? Kwa kuna vitu ambavyo vinakuwa havijakaa sawa, utakuwa umeharibu kama unawafanyia watu kwa dhuluma. Inshallah, hii ni Tiba Fact Online TV na mimi ni Ustaz Bashiri. Kumbuka ofa imeanza leo tarehe 5 mwezi wa 3. Ni ofa kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inakupatia vitabu 9, vitabu ambavyo gharama yake ni shilingi 120,000, lakini leo utalazimika kulipia shilingi 35,000 tu. Kwa wale wageni ambao hawajawahi kununua vitabu hivi hata mara moja, utaratibu upo hivi. Ukihitaji kununua kile kitabu au unataka kulipia kwa ofa hii, sio lazima unipigie mimi simu. Muda mwingi mimi ninakuwaga busy. Sasa ili nafasi hii usikose wewe na uipate, fanya yafuatayo ili uweze kupata ofa hii. Kwa sababu kuna mwingine anasema, "Shehe, nimekupigia simu sana, nitaka nikutumie pesa lakini hujapokea." Kumbe mimi muda niko kwenye dua. Sasa nitaacha dua nipokee simu, jambo ambalo haliwezekani. Nasema dua yetu anakuwa ni marefu. Dua unaweza kukaa masaa 6, masaa 7 mnasoma dua tu. Na muda wote unatakiwa usiondoke pale hata kwenda uani. Wewe umetulia pale pale. Sasa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo cha msingi fanya yafuatayo. Unatakiwa ulipie shilingi 35,000 tu kwenda namba mojawapo katika hizo zinazoonekana katika skrini yako. Kwa bahati mbaya kuna wengine uga hizo namba hawazioni. Kwenye comment anaandika, "Shehe, nipe namba yako ninunue kitabu." Wakati namba hizo hapo, hizo ni namba zangu zimeandikwa hapo juu Ustaz Bashiri, hapo chini namba zinafuata hizo namba tatu hizo. Kuna namba ya Tigo, kuna namba ya Voda na kuna namba ya Airtel. Kwa hiyo ukishalipia kupitia kwenda namba hizo hapo, na majina yatatokea ni Bashiri Hussein Rugamba. Baada ya hapo una screenshot ule muamala wako, yani unaupiga picha screenshot. Kwa wale wanatumia smartphone wote wanajua ku screenshot. Unaweza uka screenshot kwa kutumia zile button mbili za pembeni kuzibonyeza kwa wakati mmoja, au unaweza uka screenshot kwa kupiga vidole vitatu kwenye screen yako hapo. Muamala ukiwa juu kama picha inaonekana pale mbele, unapiga vidole vitatu kwenye screen yako, utaona kuna picha inajipiga chap, afu inakwenda kwenye gallery. Sasa ile pale ndio natakiwa unitumie mimi kwenye nini? Kwenye WhatsApp yangu. Au ukishindwa kabisa kuscreenshot, tuma ujumbe kwenye message ila kwa njia ya WhatsApp. Unasema shehe, tayari nimelipia, jina ni fulani bin fulani, ofa kwa ajili ya Ramadhani. Andika tu hivyo hivyo. Shehe, tayari nimelipia, jina lililotokea kwenye muamala ni fulani bin fulani. Basi hapo mimi nikishakagua, mami itapitia miamala yote iliyoingia kwa muda huo. Kwa hiyo nikigundua lile jina ulilonitajia kule ninaliona katika miamala iliyoingia muda huo, basi utakuwa na haki ya kupokea kitabu. Cha msingi kinachofuata sasa, kama vitabu vyako utahitaji viingie katika njia ya WhatsApp, maana ni njia mbili tu ambazo vitakufikia vitabu. Ukihitaji vitabu hivyo vikufikie kwa njia ya WhatsApp au viingie katika WhatsApp yako, basi utanitumia namba yako ya WhatsApp, au katika kama umetuma screenshot kwenye WhatsApp hapo hapo, basi mimi nitakuwekea pale pale. Lakini kama umetumia kwa message ya kawaida, basi utalazimika uniandikie namba yako ya WhatsApp unayoitumia. Na kama hautaki vitabu viingie kwenye WhatsApp, vinataka viingie kwenye email, basi italazimika unitumie email yako kwa njia ya message ya kawaida au kwa njia ya WhatsApp. Mimi nitakutumia vitabu hivyo kwa njia hiyo ulionielekeza, then nitakutumia ujumbe wa kukuhakikishia kwamba nimesha kutumia tayari. Inshallah, hii ni Tiba Fact Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Tukutane siku sana wakati mwingine katika chaneli hii tukiendelea kujifundisha mambo mbalimbali ya usio elimu ya tiba. Kumbuka chaneli hii inafundisha elimu za tiba tu, ima kupitia mitishamba, ima kupitia Qur'ani, ima kupitia majina matukufu 28 ya Barati, ima kupitia elimu ya Abjad, na elimu zingine zitaendelea kuongezwa kama elimu ya majini. Tutakuja kuwafundisha majini. Kitoka tu kitabu chake tutakuja kufundishana elimu inayowahusu hawa viumbe wanaitwa majini. Ni viumbe gani, wanaishi wapi, wakoje, wanakulaje, wanazaanaje, wanawaingiaje binadamu, kwa nini wanawaingia, na jinsi ya kuweza kuwateka na uweze kumcontrol jini. Kuna namna ya kuweza kumcontrol. Ni elimu tu hizo ndugu zangu, ni Siogope sana. Jini tena inakuwaje? Oh, majini wanaowasumbua binadamu. Una uwezo wa kumweka mkononi mwako wewe na ukamcontrol unavyotaka, lakini hizo ni elimu za kikubwa kidogo. Ndio maana kitabu chake kitakuwa na chenyewe ni cha kikubwa kikubwa hivyo hivyo. Kwa inshallah tukutane katika siku nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.